Ibana, kupitia kipande cha Instagram pale katika peji ya Mange Kimambi, bwana dada wa taifa ameweza kuwa ni mtu ambaye anahabarisha sana na kuweka vitu moto moto sana ambavyo vinakuwa vina trend ambavyo vinawahusu haswa superstars mbalimbali katika nchi hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, ila ambao tu wameweza kujiattach sana na hapa Tanzania. Kumekuwa kuna rumors nyingi ambazo ziliweza kutokea hapa katikati kuhusiana na ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea baina ya Zari the Boss Lady na Mange Kimambi ambao uliweza kusababishwa na Mange Kimambi kuweza kurelease out vitu vingi sana na kuelezea kuhusiana na ugomvi ambao uliweza kutokea baina ya diamondplatnumz na Zuchu ambao uliweza kusababishwa na Zari the Boss Lady. So kitu ambacho kilitokea kiliweza kusababisha pia ugomvi kati ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambao huo sasa ikaonekana pia chanzo kikubwa ambacho kilisababisha kuweza kugombana basi ni uwepo wa Mange Kimambi pia kujiattach katika ugomvi kama huo ambao yeye bwana aliusogeza tu kwa watu ili waweze kuelewa kwamba ni namna gani ambavyo vitu vinaenda katika uhalisia wake haswa kwa superstars hawa ambao wapo kwenye game, kwenye industry sehemu tofauti tofauti. Tukiangalia kina diamondplatnumz na Zuchu wapo katika industry ya music ambao wanaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia tukimwangalia pia Zari the Boss Lady yupo katika industry tofauti tofauti, alikuwa kwenye industry ya music, lakini pia uigizaji, lakini pia katika business ambazo amekuwa akizifanya kama uuzaji wa cosmetics, magari na vitu tofauti tofauti. So hao wote ni ma celebrities ambao wanafanya vizuri sana. So kitu ambacho kilitokea ni kwamba kila mmoja alikuwepo yuko na upande wake na yupo na lifestyle yake na kila na mpenzi wake, nikimzungumzia diamondplatnumz ambaye alishaikuwa mpenzi wa Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma na akaweza kupata pia watoto ambaye anaitwa Tiffah na Nillan, lakini yeye alikuwepo yuko na Zuchu ambaye ndo mpenzi wake mpaka sasa. Lakini pia kwa upande mwingine basi Zari the Boss Lady alikuwepo yupo na Shakib. So ugomvi ambao uliweza kutokea baina yao ambao ulisababishwa na diamondplatnumz kuweza kuonekana yupo karibu sana na Zari the Boss Lady, basi Mange Kimambi aliweza kuripoti na kuelezea sana na kuchimba zaidi na maneno ambayo alikuwa anayazungumza kuelezea ugomvi ule. Basi kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kumkwaza Zari the Boss Lady. Aliweza kuongelea sana kuhusiana na kwamba Zari the Boss Lady bwana anapenda sana kuweza kudate na vijana ambao wamewazidi umri, ambacho ni kitu bwana ambacho huwa kinamuumizaga sana haswa Zari the Boss Lady ukiweza kuongelea, kwa sababu yeye anachoamini kwamba anafuata upendo kwa mtu ambaye anampenda hata kama akiwa na umri mdogo, basi imradi tu ana show respect, wanapendana na vitu kama hivyo, basi yeye anaweza akadate naye na akaishi naye na pia akaweza kumfanya kuwa mume wake halali. Lakini wengine kama Mange Kimambi amekuwa akizungumza kwamba ni kwamba anatumia nguvu ya pesa na fame alionayo kupata wanaume ambao ni wadogo, that's why, kwa sababu anajua bado hawajakuwa na financial muscles ambazo ni kubwa. Ndio maana tunatazama umri wa Shakib still bado ni young sana ukilinganisha na umri ambao yuko nao Zari the Boss Lady. So hivi ni vitu ambavyo viliweza kumuibua sana Zari the Boss Lady hisia zake na kuweza ku raise up ugomvi mkubwa sana ambao mpaka sasa bwana umeleta madhara ambao ni makubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Mange Kimambi bwana baada ya kuweza kukutana na baadhi ya voice note, lakini pia message, lakini pia kuingia pia hata Instagram page yake ya Zari the Boss Lady, kipande cha Insta story pale ambako aliuwasha moto mkubwa sana kuweza kumtukana sana Mange Kimambi. Mange Kimambi akaona basi hii ni chance yangu na mimi kuweza kufanya biashara, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akiuza information, akiuza taarifa kupitia Mange Kimambi app ambayo amekuwa ameifungua. So alichoamua kukifanya bwana, kumbe yuko na baadhi ya videos ambazo ni chafu kuhusiana na Zari the Boss Lady na Shakib wakiwa wanafanya baadhi ya vitu ambavyo ni vya kikubwa kidogo. Tunazungumzia masuala ya tendo, na hizo video bwana alikuwa amezi hold up kipindi cha nyuma kidogo. So hii ni kitu ambayo imeweza kumponza sana Zari the Boss Lady, kwa sababu Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye akiahidi kwamba anaweza kurelease kitu basi obvious anakuchafua na anaweza kukudhalilisha, kwa sababu hii tumeweza kuona pia kwa superstars mbalimbali mbalimbali ambao walishaingia kwenye line ya Mange Kimambi akiwepo Gigy Money, na mwisho siku akaweza kudhalilika kwa kiasi kikubwa na akaweza kutrend kwa kiasi kikubwa sana. So hichi ni kitu ambacho Zari the Boss Lady bwana ameweza kukutana nacho, na Mange Kimambi ameweza kumtishia kwa asilimia kubwa sana kwamba anazo video zake ambazo Za connection ambazo akiwa anafanya vitu fulani hivi ambavyo ni vya kikubwa, mapenzi na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, na haelewi ni kwa nini ambazo ni kazipataje pataje Mange Kimambi, lakini always Mange Kimambi ni mtu ambaye ni wise sana, na katika vitu kama hivyo ametengeneza misingi ambayo ni bora zaidi kuweza kupata vitu kama hivyo. So Zari yupo katika mtego ambao ni mbaya zaidi, kwa sababu unaenda kumsababishia pia kuweza kuchafua pia brand yake pindi ambapo hatakuwa makini sana kucheza na Mange Kimambi. Ni bora tu akatafuta namna bora ya kuweza kusort out ili swala chini kwa chini, ili kuweza kuepukana pia na ugomvi huu ambao unaweza ku raise up vitu vikubwa zaidi, kwa sababu kitu ambacho kitatokea ni Zari the Boss Lady kuweza kudhalilika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yuko na fan base ambayo ni kubwa, lakini pia kitu kama hichi hakijawahi kutokea katika maisha yake. So kikitokea basi kinaweza kikamfanya pia akaweza kudhalilika kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata baadhi ya deals ambazo anapata huenda zisiweze kupatikana kwa wakati huo, kutokana na kwamba watu wengi watakuwa wanamdistract na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana imeweza kumpa disturbance sana Zari the Boss Lady na kuweza kumfanya pia aweze kupanic kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama Mange Kimambi akiweza kurelease out hiyo video ambayo anaisema, basi huenda ikaweza kumchafulia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady yupo na watoto ambao ni wakubwa sana na wamekuwa wakiengage pia na masuala ya social media kwa kiasi kikubwa. So kama ana uwezo wa kuengage na masuala ya social media, obvious wanaweza kukutana na video kama hizo na zikamdhalilisha kwa kiasi kikubwa. Lakini pia yuko na watoto ambao ni wadogo, tukizungumzia Tiffah na Nillan ambao still bado nao wamekuwa wakiengage na social media, so imekuwa ni dangerous sana kwake kwa sababu inaenda kumchafua, lakini pia hata watoto pia wakiweza kugundua swala kama hilo, huenda likaleta taswira mbaya zaidi kwake, lakini pia likaenda kuharibu ile also brand ambayo yuko nayo kwa watoto wake, lakini pia heshima na vitu kama hivyo, lakini pia ikawa ndio aibu pia ya familia nzima, kwa sababu hii ni kitu ambayo kiukweli huwa inaharibu sana taswira ile nzima ambayo umekuwa umeijenga, brand yako nzima ambayo umeijenga kwa kipindi cha muda mrefu. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kumchanganya sana Zari the Boss Lady na Mange Kimambi still amezidi kustick katika ile line yake ambayo alikuwa anaitaka kwa sababu ameamini kwamba hapa sasa ndo kuna biashara na hapa ndipo ambapo ataweza kutengeneza pesa nyingi sana kupitia hiki kitu ambacho kinaenda kutokea. So kwa kuwepo na ukaribu mkubwa sana baina ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamjua pia vizuri Mange Kimambi, basi aliweza kumtafuta Zari the Boss Lady na kuweza kumuelezea bwana ni kitu gani akifanye kwa sasa, kwa sababu anaamini kwamba in case kama akiwepo yupo katika hali ya kupanic na vitu kama hivyo, basi anaweza akatumia maamuzi ambayo huenda akawa sio sahihi na mwisho wa siku akaweza kumgharimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Mange Kimambi huwa anatoa tu video kama hizo na wala huwa anashaka, kwa sababu kitu anachokiangalia anaangalia upande wa profit ambayo yuko nayo na upande ambao anafaidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwake hawezi akaathirika kwa kiasi chochote. Zaidi zaidi watu wataweza kuengage katika app yake, kuweza kuingia, kuweza kucheck ni nini ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. So hii ni kitu ambayo always inaenda kuharibu kwa kiasi kikubwa sana, na Diamond Platnumz ameweza kuhitaji kuweza kulisolve, kwa sababu pindi ambapo ataharibikiwa Zari the Boss Lady, always naye mwenyewe atatajwa sana katika hilo eneo, kwa sababu alishaikuwa mpenzi wake, lakini pia ni mzazi mwenzie na ni moja kati ya watu ambao wako karibu kwa kiasi kikubwa sana. So kutajwa jina lake ni kitu cha kawaida sana. So hata yeye pia brand yake kidogo itaweza kutikisika kwa asilimia fulani hivi, ndio maana akaweza kumsort out, kuweza kumtafuta na kuweza kujadili kwamba ni nini cha kufanya, na akaona jambo jema zaidi basi ni kukaa kimya na kujaribu kulisolve chini kwa chini, kwa sababu likipandishwa kwa hewa zaidi na kuweza kuachiwa video kama hizo, huenda zikawa zina madhara makubwa sana hapo baadaye, na mwisho wa siku zikaweza kumfanya pia hata Zari the Boss Lady kuweza kufikiria vitu ambavyo ni vibaya zaidi, kwa sababu wengi wao wakikutwa na hii situation always wanakuwa wanafikiria kujiua na vitu kama hivyo ambavyo kiukweli sio vitu vizuri zaidi, na kama sio wakati wako basi sio wakati wako tu, Hivi ni vitu ambavyo pia vishaimkuta Gigy Money katika circumstance kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.